Kumbuka hapa duniani kitu ambacho kimekuja kuleta matatizo makubwa kinaonekana ni kizuri, lakini kimekuwa ni chanzo cha matatizo, chanzo cha utofauti ambao umekuja kutengeneza watu wenye visasi, watu wenye majuto, watu wa kutokuelewa hata iweje. Ni utani uliovuka mpaka. Kuna wanaume wengi na wanawake wengi wameingia kwenye migogoro ya kimahusiano kwa sababu ya utani uliovuka mipaka. Unaweza ushangae ni sehemu ya kazi, lakini unaleta utani, na issue ni serious, lakini unaleta utani, au unafanya vitu ambavyo vinampunguzia na kumshushia hadhi yule mpenzi wako au mwenzi wako, na unachukulia ni utani tu. Sasa utani lazima uwe na mipaka. Haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni mpenzi wako, haijalishi ni ndugu yako, utani wowote unapovuka ile mipaka yake unakuwa ni kero, kinakuwa ni chanzo cha ugomvi, kinakuwa ni chanzo cha kutoelewana baina ya watu wetu. Endeleeni na utani, lakini utani ule weka mipaka, kwa sababu utani unapovuka mipaka unaleta ugomvi, unaweza ulete mauaji, unaweza ulete hata chokochoko ambazo zilikuwa sio za lazima. Zingatia kauli zako, zingatia maneno yako, zingatia ishara zako kwa watu fulani. Ishara nyingine ni matusi, lakini wewe unaweza uzichukulie utani. Maneno mengine unaweza usichukulie ni utani, kumbe ni matusi kwa watu wengine. Kwa hiyo chunguza ni nani utaniane naye, kwa wakati gani na kwa muda gani, na utani ule usiuzidishe ukapitiliza, kwa sababu unaweza utengeneze kovu kwa yule mtu unayemtania na aje kulipiza kwa jambo baya ambalo hutoamini macho yako. Nawapenda sana, zingatieni kutaniana kwa ustaha ili usije ukapata matatizo na kuleta uadui usio wa lazima. Asante sana. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment ili kila kitakachoendelea kwenye channel hii uwe ni wa kwanza kupata notification. Asante sana.